Wengine kidogo wanasema jamani, yani kimsingi hakuna hoteli yoyote ya kitalii ambayo imeshiriki kwamba tunani watatupa pesa.
Mhm.
Lakini tu wanasema mleteni kama vinani kwamba vipeperushi tunawapelekea, vinakaa pale. Tulijaribu vichache, wakaa pale wanatusambazia na nini, lakini
Mhm.
ukweli ni kwamba hatujalitangaza kwa sababu hata mimi nimeanza kuamini kwamba kwa mfano ukifanikiwa kuleta watu wengi hapa, wenyewe watakuja waje watangaze nani,
Mhm. Ni kweli. Kwa hiyo ni kama wanasubiri kwanza mlete watu alafu ndio washirikiane.
tulete watu waone, ili wakishaona kwamba kumbe hawa jamaa kweli wana power hiyo ya kuleta watu mpaka hapa Bagamoyo pakachafuka, basi
Mhm. Mhm. Mhm.
watakuja tu kwamba jamani, sisi tunaomba tuwatangaze au wafanye nini.
Sawa sawa. Sawa. Sasa mtu ambaye anaangalia haya mahojiano haya, hii ni Septemba
27.
27, 2013. Mwakani si ajabu miezi hii hii tena kukawa kuna tamasha lingine.
Ehe.
Mtu ambaye ana aidha ni mdau wa sanaa, wa utamaduni na anataka kushirikiana na nyinyi kwa njia moja au nyingine, whether ni mfanyabiashara au ni taasisi, ni mashirika ya biashara, unawaambia vipi kuhusu kuweza kushirikiana nao kwenye maandalizi ya tamasha?
Mdau ya. Ya umma. Ya, kwanza nawakaribisha sana hawa wadau wa aina mbalimbali, na labda tarehe tumeshajipanga kabisa, tarehe ya tamasha la mwakani.
Yeah. Mm.
Mwaka huu tumeanza 23, mwakani tunaanza 22 mpaka tarehe 27 ya Septemba.
Sawa. Ndio, ndio.
Na tamasha lolote huwa linakuwa na kauli mbiu.
Ndio.
Kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa ni sanaa na utamaduni katika kukuza utalii.
Ndio.
Lakini tumeangalia kwamba tamasha la mwakani, kwa sababu hoja kubwa kwa Watanzania sasa hivi ni suala la katiba.
Ndio.
Kwa hiyo tumesema tuseme hivi, sanaa na utamaduni katika au kuipata katiba mpya.
Ndio.
Kwamba tunaomba wasanii na watu mbalimbali watoe maoni kwa njia ya sanaa kwamba wanaionaje mwendo wa katiba unavyokwenda. Je, wana maoni kwamba labda sehemu fulani irekebishwe au katiba au watu, kwa mfano masuala ya ugomvi, tuwe na amani ili tuweze kupata katiba mpya, tuwe na nchi nzuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunataka wasanii watoe mchango ili kama sisi wasanii tuchangie mawazo kwa ajili ya kupatikana hii katiba mpya.
Ndio. Oh, vizuri sana. Kwa hiyo kama mtu labda anataka kushirikiana na nyinyi awasiliane na ofisi yako au afanye?
Ya, wasiliane na ofisi yangu, labda hapa nitakupa nani, na nina email yangu, tuna mawasiliano hata na website.
Mhm. Ndio.
Tukimaliza kipindi nitakupa zile website zetu waweze kunani, tuweze kujilink.
Mhm.
Na pia tunataka hii website kidogo na yeye niwe wazi tu kwamba kidogo ina information ambazo kidogo tunatakiwa tuzi update ili pia tuweze kuwa na mtandao huo.
Wasiliana nao. Ndio. Ndio, ndio.
Na bahati kuna mtu mmoja alikuja kuongea na sisi kwamba nataka tusaidie tuitengeneze website ambayo ni ya kisasa kidogo ili tuwe na link na watu mbalimbali duniani.
Mhm. Ndio. Sawa. Labda kabla hatujamaliza tu, kwa hiyo kwa tamasha la mwaka huu tunaongelea leo ikiwa bado siku mbili tulimalizike. Unaweza kuliongelea vipi tamasha la mwaka huu 2013? Changamoto za mwaka huu tu zimekuwa ni zipi na mafanikio gani mmeyapata kwa mwaka huu?
Mafanikio, labda nianze na mafanikio. Kwanza labda nishukuru kwamba tamasha hatujafika mahali tukasimama.
Ndio.
Kwa uwezo wetu mdogo tunaendelea, na toka hiyo miaka 33 inaendelea, na pia tumefanikiwa kuleta vikundi. Kwa mfano kikundi kilichotoka Mwanza nani, tumeweza kukileta kwa ugumu.
Ndio.
Kile ni kikundi kizuri na kina watu wa rika zote. Kwa mfano nafikiri sijui kama mliona yule mtoto wa miaka kama 3 au 4 anapiga ngoma, anacheza ngoma. Kwa sababu hiyo sisi kama taasisi tuna sera ya kukuza vipaji vya watoto.
Ndio.
Hata chuo tuna kikundi cha watoto ambacho tunawalea wale watoto toka wadogo wana miaka 3, 4, 5, Tunawalea wengine, nafikiri ndugu watangazaji mliona wale watoto wanaocheza sarakasi wana miaka 5, 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna kikundi kinaitwa Shada. Kile kikundi cha shule za msingi zilizo karibu hapa, baada ya masomo wanakuja hapa tunawafundisha sisi kama walimu. Na tumefanya hivyo toka tamasha lilivyoanza. Kuna mwalimu tuko naye hapa ambaye alianza Shada kama anajifunza, akaenda sekondari, akaendelea likizo, anakuja kujifunza, amemaliza akaja chuoni hapa hapa kusoma diploma akamaliza. Ni mpiga ngoma mzuri sana na tumemwajiri na tunaye. Anaitwa Shaban Jabiri. Na bahati baba yake alikuwa mwalimu hapa hapa, alikuwa mwalimu wa ngoma, lakini bahati mbaya ameshafariki, lakini yule mtoto amejifunza, tuko naye. Na sio hao tu, tuna watoto wengi, wengine wako nje ya nchi, wengine wako sehemu.
Ndio.
Hata wanachuo wetu waliopita hapa, wengine wako Uingereza. Kwa mfano nikimtaja dada mmoja anaitwa Lini Kimaro. Wakati mimi naanza kazi alikuwa mwanafunzi wangu wa kwanza. Sasa hivi yuko Uingereza anafanya kazi na anasikia amenunua mpaka nyumba Uingereza.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana kwa taasisi.
Ndio. Ndio.
Hayo ni mafanikio makubwa sana kwa taasisi, ingawa nafikiria ni makubwa, lakini kwa swala la tamasha nafikiri tuna bado jukumu kubwa la kuongeza nguvu ili tuwe na mafanikio makubwa zaidi.
Ndio. Vizuri sana. Mwisho tu labda kidogo tulikuwa kabla tujaanza mahojiano hayo uliongelea kidogo kuhusu jinsi ambavyo mnazo nafasi za vijana kujiunga bila hata kuwa na vyeti ya kawaida.
Na vyeti.
Unaweza kuliongelea hilo kidogo ili watu ambao wananitazama?
Ni kweli ndugu mtangazaji, wazo ni hilo hilo.
Ndio.
Kifikra za kawaida tu tulikuwa tunajiuliza taasisi, kwa sababu tuko chini ya mamlaka hii ya NACTE, kwamba wanataka wanachuo wanapotaka kujiunga wawe na vyeti.
Ndio.
Lakini wa vijana wengi hivyo vyeti hawana. Wale waliomaliza darasa la 7 hawakufanikiwa kuendelea na masomo ya juu, waliomaliza darasa la 12 hawakufanikiwa kuendelea mbele, lakini ni wasanii, wana vipaji, tena unaviona vipaji vizuri kabisa. Tunawapeleka wapi? Tukaona kama taasisi ni vizuri tuanzishe kozi ambayo haitauliza vyeti ili wapate ujuzi wakajiajiri, kwa sababu sasa hivi kwa nchi yetu vijana wengi wanapata shida, ajira ni hakuna, lakini vipaji wanavyo.
Ndio.
Kwa hiyo nikishirikiana na wenzangu tuliona kuna haja hiyo, tumeifikiria mwaka juzi, mwaka jana napo tukaifikiria fikiria, mwaka huu tumeanza kwamba tuliitangaza kwenye magazeti, vijana wakaomba kama 50 hivi. Wameomba, tumekuja kuwafanyia interview vijana wazuri, tumewachukua na sasa hivi wapo na tamasha hili wameshiriki na wamefanya vizuri, na mpaka watu mtaani wanasema, sasa chuo mnataka kurudi miaka ile ya nyuma ambayo lilikuwa tamasha linatisha.
Ndio. Mm. Mhm.
Sasa mnarudi kwa sababu kwanza vijana hao wanaonekana vipaji vyao ni vizuri, wana nguvu. Kwa hiyo hata mimi kimsingi nimefarijika kwamba hawa vijana watapata ajira, watajiajiri.
Yeah.
Sababu zamani walikuwa tu wanakaa mtaani, sawa wana vipaji, lakini unakuta sanaa zao wanafanya bila ufanisi mkubwa.
Sasa. Vizuri sana. Nashukuru sana kwa muda wako na tunakutakia kila la heri unapojiandaa kwa ajili ya tamasha la mwakani.
Na nashukuru sana. Na pia labda mimi niwaombe na washukuru sana, na pia naomba tushirikiane, tusaidiane, sababu tunafanya sisi tuko chini ya serikali, kwa ajili ya serikali yetu, kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya wadogo zetu ambao ni wasanii, tuwainue, tuwasaidie, na pia tufikie malengo yale ya kulifanya tamasha sasa lisiwe tu tunategemea taasisi ambayo haina uwezo mkubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tukilitangaza nafikiri tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.